Nataka nikuonyeshe kitu sasa. Si nikuonyeshe tena. Yohana 15 mstari wa 7. So kwamba uko na roho peke yake, tuko na mtu mwingine tena ako ndani yako, watu wawili na uwajui. Au ukitembea nao sasa ni moto three phase, kuotea mbali. Mchawi akikuja amechomeka. Ni watu wangapi? Hapa tume, yani huyu akikaa ndani yako Roho Mtakatifu sio peke yake. Najua utaweza kwa hapo niulize, sasa tuko na Roho peke yake? Roho Mtakatifu peke yake. Nataka usome hapo. 15. Ala mwingine afungue 14:23 haraka kwa sababu ya time.
15.
15:7.
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
Sisi tukikaa ndani yake na maneno yake ikaa ndani yetu.
ombeni mtakalo lote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ombeni, aendelee, ombeni.
Mtakalo lote nanyi mtatendewa.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukikaa, yani Yesu anasema yeye amekaa ndani ya Baba, tayari wewe umekaa ndani ya Roho. Na Roho amekaa ndani ya Mwana, na Mwana amekaa ndani ya Baba, na lile neno liko ndani yetu. Ukimwomba Baba nataka shamba, atakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana uko na watu wangapi? Watatu. Ukimwomba nataka school fees, unapewa. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kuomba na ukose kupewa. Ni lazima utaomba na upewe. Kwa maana uko na watu wangapi? Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Hawa ndio wanafanya kazi ndani yako. Hawafanyi kazi nje ya dunia, wanafanya kazi ndani yako. Wamefanya makazi ndani yako. Hauwezi kwenda kulala na kahaba na wewe umebeba Yesu. Ai, ni mbaya sana. Ni mbaya, si ni kweli? Wewe umebeba ufalme. Nilisema siku moja kitu nataka nikukumbushe. Najua shetani ataweza kuiba. Sasa ukitaka vizuri ufanikiwe, labda unaonange kitu na kusumbua. Utaenda mahali kweli umeokoka, lakini upate kama kijana ama msichana amepembeleza kwa kijana, umeenda mahali kwa nyumba wanataka sasa fanye urafiki yao kimapenzi yao hapa mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kama tayari mnataka mjiandae hiyo usiku, umejiandaa vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Na umeokoka, Roho Mtakatifu atakushukia tu kwa kuambia, unajua uko wapi hapa? Anene ndani yako. Unajua saa hii kitendo unafanya ni mbaya, unaanza kujihukumu. Utasikia mmoja aseme, ngoja kwanza nataka niende kujisaidia huku nje. Bwana Yesu asifiwe. Na atoke anasema aje niende kujisaidia na rudi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama alikuwa na kamsi peke yake, akifika huko nje kwa sababu Roho Mtakatifu amemhukumu, ataenda kwao mbio. Wewe utakaa kwa nyumba yako ngoje, kumbe alienda. Roho Bwana amemtoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ukikuwa nayo anaongea na wewe. Kabla hujatenda dhambi atakuwa amekuelezea unataka kutenda nini? Dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka kujua sasa wewe tenda dhambi, alafu Roho Bwana atoke. Kuja kanisani unaonanga kama wamekuona, hata utakuja kanisani. Shetani anakuambia unajua apostol aliona hii maneno kitambo na alijua mapema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Roho amekuondokea. Lakini ukikimbia uende unajisaidia uende kule. Ukikuja hapo na Yesu nisamehe nilikuwa nimeanguka. Yesu nitakase nioshe. Bwana Yesu asifiwe. Umejirudia. Naelewana hapo mahali? Na usiku hapo unafanya hivi vitu yenye nakufundisha, na kuwa hapo hii mafundisho ikusaidie kutembea katika wokovu na kukaa katika utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nikimalizia Yohana 14 nisema 23. 14:23. Yaani kuonyesha wale watu uko nao. Bwana Yesu asifiwe. Na jinsi inatakana utembee nao, jinsi inatakana utunze. Hebu endelea.
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake kufanya makao kwake.
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda mimi na ashike neno lake, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake, tufanye makao ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukipenda Yesu na ulitunza lile neno lake, naye Yesu atamulisha Baba watakaa ndani yako. Dada, hutang'ang'ana kimasomo.
Dada, ndugu, hautang'ang'ana kimaisha, hautaolewa mapema, hautaolewa na shortcut ya mandisi, hapana. Uko na Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unatembea na wafalme wote wa watatu uko nao. Ukiingia mahali hivi unapewa heshima kwa sababu umebeba wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana hapo mahali? Kwa sababu uko na ufalme Bwana. Hata Ruto akienda mahali unaonanga wanajeshi wanazunguka masiaibisi, ni kweli? Sasa umebeba Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wewe unajua namna gani? Malaika Gabriel yako hapo. Malaika Mikaeli wako hapo, wamekuzingira. Bwana Yesu asifiwe. Mchawi akijaribu tu kuongea kwako, mdomo imezimwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana umekuwa moto. Nani ako na swali? Haraka kwa sababu ya time. Swali. Swali. Swali.
Niko na swali.
Uliza.
Mtu anaweza kuwa ako kanisani ndio, ameokoka ndio, lakini Roho Mtakatifu amemuondoka. Wakati huyu mtu anakuja anakufa, huwa anaingia mbinguni ama
Rudia vizuri.
Hebu simama, simama.
Mtu anaweza kuwa kanisani ameokoka na Roho Bwana atoke ndani yake.
ameokoka na ametoka ndani yake?
Swali ya kwanza, unajua huwezi kuwa kanisani watu umeokoka. Bwana sasa Roho Bwana ameenda useme umeokoka. Sasa ukisema umeokoka ni kwa mdomo. Sababu Roho akitoka ametoka na kile kitu. Imeenda. Roho akitoka ameenda na kile kitu. Sasa umebaki hii ulimi. Hii ulimi ndio inasema tu nimeokoka, lakini roho aliendanga kita.
Jambo.
Hata ukitembea sasa, si ndio? Finance yako hapa, niko na passport ya America. Wewe uko hapa. Ulikuwa na passport na ukachoma. Na hutaki hata kwenda kurenew. Alafu tuite kwa airport nataka twende America. Nani ataenda? Nani ataenda America? Mwenye ako na passport, si ni kweli? Huyu mwenye hana, sitabidi abaki Kenya. Na hata atakufia Kenya, si ni kweli? Na azikwe Kenya. Lakini mimi nimeenda America, wamesema nitaishi huko na nitamiliki huko, si ni kweli? Tena hivyo kwa wokovu, ukiwacha Roho Mtakatifu kuondokea, tayari umekufa kiroho. Wewe umekufa. Unatembea lakini ulikufa ya kwanza. Ya pili, utaangamia. Hizi itaweza kuangusha. Hizi peke yake. Hizi itaweza kuwa malaria. Bwana Yesu asifiwe. Hizi itaweza kuwa pressure. Ndio mtu tulisoma wakati huo ilisema kwamba ukiharibu mwili wako na Yesu ataona gani? Atakuharibu. Kwa sababu hiyo mwili ni hekalu ya Bwana. Ndio nikasema unaona sasa watu kanza nini nini. Kwa sababu gani? Watu waliwacha miili zao wakaichezea. Tazatoka hapa, wewe ni msichana lakini uende hapo nje pate kijana huko na kaswende, umepata kaswende, ulitoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umepata syphilis hapo nje. Ulitoka katika njia ya Bwana, roho akaenda. Sasa mpaka maugonjwa ikukujie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyo tayari anakuanga amekufa, hana Roho Mtakatifu. Huyo anahesabia kule kuzimu. Na nitaweza kuambia tena. Sasa wacha nikwambie, kuonyesha maandiko mengine kujibu vizuri. Kuna mahali pengine utaweza okolewa tena, si ni sawa? Nataka nikuonyesha. Na hapo ni mateso. Kuokolewa ni nini? Ni mateso. Na ukikubali hapo ni shida kubwa. Siku hiyo unakubali wokovu na unakufa. Soma Wakorintho wa kwanza 5:5. Soma haraka Pastor Maureen. Wale walioanguka kimwili wakarudi nje, Mungu anasema namna gani? Mkabidhi kwa mikono ya shetani, ateswe. Ateswe kabisa mwili, ndio akombolee taka ya mwisho. Soma. So ni mimi nasema, ni neno la Bwana ninayosema.
Kumtolea shetani mtu huyo
Kumtolea shetani mtu huyo ili mwili uadhibiwe
ili mwili uadhibiwe, ila na roho iokolewe katika siku ya Bwana Yesu.
na roho iokolewe siku ya Bwana Yesu. Eli, Kevin, umesikia hapo mahali?
Yes. Nimesikia.
Mtu kama maandiko yanasema kabidhi kwa shetani hiyo mwili iteswe. Kumaanisha kama hujakabidhi kwa shetani, ukikufia kwa shetani unaenda kuzimu, si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Ndio mnaona watu wengine wataweza kuwa wamekonjeka huko kwenye kitanda.
Hata tumezunguka naye tukiombea watu. Wakati tunapokea wokovu anakufa. Bwana Yesu asifiwe. Anaokolewa taka ya mwisho. Taka ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Swali. Haraka.
Kuna swali. Je, ni haki Mkristo kwenda mbinguni? Nauliza, je, ni haki Mkristo aende mbinguni?
Bwana Yesu, ni kwa nini uko hapa? Kwa nini uko hapa? Ni kwa nini wewe uko hapa? Mariko, kwa nini wewe uko hapa? Nijibu tu. Mariko, wewe uko hapa kwa nini?
Kwa ajili ya Mungu. Kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Kungojea ufalme wa Mungu. Ndio kwa sababu uko hapa, si ni kweli? Hiyo ndio imekuweka hapa. Lakini wewe ukaniambia. Mariko, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na kitambulisho ya Kenya na kura, utapiga kura. Si ni kweli? Na hauwezi kuwa na kitambulisho ukose kura. Uko na kitambulisho mwenyewe umekataa kuchukua nini ku? Na hauwezi kuwa na kura ukose kitambulisho ndio upige kura, ni vigumu. Mpaka ukuwe na kitambulisho na kura ndio upige nini? Na inajulikana ni mke. Kwa hivyo ukikuwa na Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, wewe unaweza pia kuwa mwana wa nani? Wa Mungu. Na unaweza pia kwa ufalme wa wapi? Ya mbinguni. Sio ufalme huu, ni ufalme wa mbinguni. Nasikia Marko? Na wewe uko hapa uende jehanamu. Unajua hii ni gari. Tuko barabara. Masiku tunahesabia. Hatutaishi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Isikuwe siku moja Marko bwana watu wamekaa kwa Bwana kwa ufalme wa Bwana yuko jehanamu, unasema hapana, haiko haki yangu mimi kwenda huko. Bwana Yesu asifiwe. Swali lingine? Swali lingine? Ruth uliza.
Apostle,
Nimeona roho unataka kuuliza umeshangaa.
kuna sisi kama Wakristo tunatamani kuenenda katika mapenzi ya Mungu. Lakini
Sema katika roho.
katika roho. Lakini Biblia imesema tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Sasa huenda kwa njia moja au nyingine, wakati mwingine unajipata umekosea. Na wewe mwenyewe hukutaka kukosea, lakini ukajipata sijui nini ilikufanya ukakosea. Sasa
Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapungukiwa na utukufu wa Bwana, si sivyo ndio unasema? Alafu unajikuta umeenda kwenye dhambi.
dhambi
Unajikuta umeanguka, si ni kweli?
ndio
Hiyo dhambi ni nani anakuanga amekupeleka?
mwili,
Mwili, si ni kweli? Umekaa kwenye kiti, si ndio?
ndio, ndio.
Si umekaa? Ambia mwili toka enda. Wewe iambie sasa. Ambia mwili, wewe iambie maana kwa hapo, ambia mwili mimi sitaki kwenda kwa dhambi, wewe enda.
Haiwezi.
Itaenda kweli? Haiwezi, ni kweli? Itaweza simama kweli? Haya, ngoja tuone. Ruth simama. Nimekwambia simama. Umesimama?
Ndio.
Haya, kuja hapa. Wewe tembea kuja. Si umekuja? Ni nini ulisikia ukasimama?
Sauti.
Sauti. Na nini nitembea ikakuja?
Mwili.
Sasa usisikize sauti na miguu isiwe ya haraka ya kutembea kwenda hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa maana mwili haiwezi kukuongoza. Si ni kweli? Nimesema kama wewe umeokoka umejazwa na Roho wa Bwana, hii mwili haina nguvu tena. Wacha nikuonyeshe tena nikujibu vizuri. Tena hebu fungua Warumi. Nataka nikuonyeshe sasa. Fungua Warumi mlango wa mstari wa 9. 8 9. 8 9. Nataka kuona hapo mahali sasa. Hapo ndio mjibu yako iko hapo. Ni kuwa hiyo mwili nyamazi, tulie. Ameni, mwili nyamaza, kaa, tulia. Wakati wako bado. Hii ni wakati wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So
Kuanzia 8. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
Wale wanafuata mwili hawezi kupendeza Bwana.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
ni kama Roho Bwana amekaa ndani yako, haufuati mwili tena,
ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho.
Unafuata Roho.
Lakini mtu awaye yote, asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
mtu yoyote asipokuwa na Roho Kristo, Huyo sio wake.
Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi.
na Kristo akiwa ndani yetu, Rudia hapo vizuri.
Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi,
Kristo akikuwa ndani yako, mwili imekufa kwa sababu ya dhambi,
bali roho yenu i hai, kwa sababu ya haki.
roho yetu yo hai Kwa sababu ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Ruth, umeipata?
Ndio.
Yesu akikuwa ndani yako vizuri, mwili imevaa namna gani? Imekufa. Ambia mwili tulia. Hata kama uko usiku, shetani anakuangalia uko peke yako, anakuambia kwa kijana, ambia mwili sikia, tulia. Mimi niko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiamuka usiku, angalia hivi, as apostle anioni na kasimu kama sikia. Ni aje? Unajua hizo ndio sauti nilikuwa nakuonyesha. Ninakupenda sana sweetie. Nakupenda sana. Uko namna gani? Umelala vizuri. Alafu unaanza tomato. Wewe ni tomato. Sijui wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo spirit inakuingia, mwili unachemuka, unachemuka, unajikuta umefika kwa nyumba ya boyfriend usiku huo. Kumbe ulikuwa kwa labu umepita. Wewe ndio huyo umejiteka potapota asubuhi usiku. Ndio huyo shamahoho. Bwana Yesu asifiwe. Unachangukia huko pap, baadaye kumaliza unaweza anza kujilaumu. Nilikuwa nafanya nini? Roho ameenda. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nafanya nini? Lakini ukikuwa na roho Bwana Yesu akuwa ndani yako, mwili imekufa. Nilimwambia mimi nilikuwa na wanawake zaidi ya 50, si ni kweli? Bwana nafikiri mtu kana wanawake 50 nafikiri ni mchezo. Wewe lala hapo hapo, lala hapo, lala hapo. Si Mungu alifanya kazi ndani yako. Ndio nibaki na Maureen. Wewe nafikiri ni mchezo. Sasa wache wewe. Mimi sasa Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ikufe. Iti. Ikufe. Na kuiona ni kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa kwa maombi. Wache kila siku. Unajua shetani unajua shetani alifanyaje Adamu na Hawa? Shetani hakuwa kwa mchezo yake, alikuwa tu njuku njuku shilingi 5 shilingi 10, njuku njuku shilingi 5 shilingi 10, ninauza ninauza nauza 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 nauza. Hawa akasema leta nionje, akachukua. Adamu kula kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, nataka nikupatie ufunuo. Wewe uko hapa, vijana wako hapa, vijana ama wazee wenye kuondoa. Kamrembo kanapita hapa na tumbo kati na kasijui ni nini kamefunga hivi kwa huku. Yeye haongei, yeye anaenda tu 10 20 10 20, kuja karibu, tembea kuja. Hapa ni Cheptulu. Bwana Yesu asifiwe. Kutembea kwenyewe tu, kiangusha huko akirudi huko akiangusha huko, sio yeye. Wewe ndio unaenda ni aje dada. Hawa ni vijana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni shetani ako ndani huyo dada. Sasa yeye macho yake, hey, bwana bro, bwana ni aje bwana. Mimi ai bwana aka sweet bwana. Angalia jinsi kanatembea tu bwana. Wow, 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 kanatembea. Ukitaka kujua na kuambia ukweli, wewe enda hapo Cheptulu Kaimosi, alafu uone wale watoto wa university jinsi wanavaa. Alafu ukae kwa wale bodaboda. Mimi nafanyanga hiyo experience. Ukae hapo ujifanye ni mjinga. Utasikia jinsi wa bodaboda wanaongea bwana. Hata utacheka tu yengine. Bwana Yesu asifiwe. Nilifanya makosa nikaomba mapema. Mwingine anasema huyu wangu nitafukuza tu. Nitumie mbinu gani fukuze? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyu jamaa anajitembesha. Sikia. Hakuja kanisani kujitembesha peke yake. Kikundi ya kuabudu na kusifu. Unajua ni shetani. Huyo ni shetani mwenyewe Lucifer. Amevaa miniskirt na viatu ya juu, amepaka mdomo, makucha mrefu. Hata kama uko hapa kijana, usiangalie na huyu ni nani, huyu ni Lucifer huyu. Hiyo ni makucha ni ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mdomo ni ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Na hata kuja hapa na kwambia mimi na worship nilienda America wale waimbaji wakubwa wakubwa. Sasa naongea kwa waimbaji wakubwa wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Akianza kuworship hapa ni kama Mungu amevaa namna gani? Ameshuka. Lakini kukuangusha ni safari moja. Kwisha. Roho ameenda. Huyo aendange mara pili, mara moja. Nani ako na swali ya mwisho? Swali ya mwisho.
Niko na swali, nilikuwa nasoma Yakobo 4:17.
Yakobo 4.
Basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. So swali yangu, pengine unaweza kuwa unajua mema fulani, lakini kwa wakati ambapo uko uwezo wako haijakuwezesha ufanye hiyo mema. Je, hiyo ni dhambi?
Eh?
Biblia imesema
Hebu rudia vizuri.
Biblia imeniambia hapa ya kwamba yeye ajuaye kutenda mema na hatendi, hiyo ni dhambi.
Kutenda mema
Na kama hujakuwa na hiyo uwezo ya kutenda hiyo mema, lakini unajua hii kitu fulani nikifanya ni mema ambayo Biblia inasema, lakini hauna hiyo uwezo ya kufanya, utakuwa umetenda dhambi.
Yaani tayari wale wanajua, unajua unaongelea chini hata sikupati vizuri.
Wanajua mema na
Oh, wale wanajua mema. Aya, sikia tu. Hawatendi.
hawatendi.
Si wewe tu ni Mkenya hapa. Unapenda Kenya Karistas? Si ni kweli? Alafu anasema watu wapige kura. Wanasema mimi sitapiga kura. Sijui mimi. Kwani unatenda vizuri Kenya, unafanya kazi kwa ofisi nini? Alafu inafika wakati wa kupiga kura. Sitapiga kura kwa sababu uongozi ulikuwa mbaya, si ni kweli? Alafu unakosa kupiga kura. Shida iko kwa rais ama shida iko kwako? Nimeuliza Karistas. Karistas. Shida iko wapi? Saa hii tu watu wanalia uchumi, si ni kweli? Sasa shida iko kwa rais ama shida iko kwa wananchi? Wananchi, si ni kweli? Yaani walikuwa wanatenda mema lakini hawakuwa wanajua hapa mahali tunaenda ni pabaya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unatenda mema mazuri sana, lakini sasa hujui hii shetani ataweza kuingisha kwenye dhambi. Umesoma Yakobo 4:17. Haya, Morini soma Yakobo 4 anzia mstari wa kwanza. Nataka uone kitu hapo sasa, alafu ndio tuende tumalizie hapo. Soma.
Apostle anasema yani unataka kutenda mema na yani unatamani na huna uwezo wa kutenda hayo mema.
Ukikuwa na Roho Mtakatifu utaweza kutenda mema, ama utaweza tenda mabaya, ama utaweza tamani kuongeza kutenda mazuri. Ukikuwa na Roho wa Bwana. Ni lazima ukuwe na Roho wa Bwana akaa ndani yako. Matendo mabaya haiwezi kuongea ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ukuwe unatenda mema. Napatana nyinyi sasa. Kwa sababu sikia, Apostle Finance yako hapa. Unajua mpeananga mfano yangu mzuri sana. Sasa mimi ni blind. Hakuna siku yenye mimi nitatamani kuona na sitaki kuona. Tunaelewana sasa? Ni kwa sababu gani nilikataa kuona na sitaki kuona? Nilijua dhambi ya macho ni nini?
Nyingi.
Ni mingi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niliona afadhali nikae hivi kuliko kukua na ukiona hiyo kitu inakusumbua, afadhali iende ukae kubaki kutenda me. Kanisa, unanipata?
Amen.
Apostle, nikupe mfano wa swali lake.
Nakupata, lakini nilikuwa nasema hivi. Biblia inasema yeye ajuaye kutenda mema wala hatendi, kwake huyo ni dhambi. Kwa hivyo kama kuna mema fulani inafaa nitende, lakini uwezo wangu saa hii siwezi.
Amen.
Uwezo kama nini? Unakuanga umepungukiwa na Roho Mtakatifu. Hiyo tayari, kwa maana tunaongea mambo ya Roho Mtakatifu. Yule amejazwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikuulize tu swali mahali umekaa. Wakati mtu anaitwa Stefano, wakati alikuwa amejazwa na Roho Mtakatifu, alisimama kuongea mema ama alirudi nyuma?
Aliongea mema.
Sasa aliongea mema. Hata wakati walimgonga mawe, alizidi kuongea mema ama alirudi huko?
Alizidi kuongea.
Sasa aliongea mema. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati umejazwa, hata watu waongee mabaya, ni wewe mwenyewe unajua vitu vingine ni sisi wenyewe tunaingia wapi? Ndani. Na tunavikubali, ndio unapata mambo mabaya inakufuata. Ambia Bwana kusamehe, enda mbele za Bwana. Tubu sasa, tubu sasa, tubu sasa, tubu sasa. Ambia roho ikuondokee, roho ya usharati, roho ya ukahaba, roho ya ulevi. Enda mbele za Bwana. Ambia Bwana kusamehe, ambia Bwana kusamehe, ambia Bwana kusamehe, ambia Bwana Akusamehe. Ambia Bwana akusamehe. Ambia Bwana akusamehe. Wacha Roho Bwana utawale. Alika Roho Bwana. Alika Roho Mtakatifu akutawale. Ambia Roho Bwana akutawale. Ambia Roho Bwana akutawale. Achukua, ambia Roho Bwana tawala maisha yako. Roho Bwana kutawala. Roho Bwana tawala. Tawala. Tawala Roho Bwana. Tawala Roho Bwana. Tawala ni kanisa. Tawala ni kanisa. Roho Bwana shuka. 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 Baba, nakushukuru kwa wakati wa leo. Ninasema ni asante Jehova. Ni asante kwa ibada ya leo. Ni asante kwa ajili ya maswali. Ni asante kwa ajili ya Mtakatifu. Ninakuinua Bwana. Ninakuabudu. Ninakushukuru Mungu wangu. Uhimidiwe uinuliwe Jehova. Ni asante Jehova Jireh. Baba, naachia Roho Mtakatifu. Tawala kila mmoja hapa mahali. Wajaze upya tena. Wajaze upya tena. Bwana, wajaze upya. Pokea Roho Bwana mtawale. Pokea Roho Bwana. Pokea Roho Bwana. Akutawale upya tena. Akutawale upya. Ni asante Bwana kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Shangilia Bwana.